Safha, kurasa za mbele.
Bana, karibu kwenye Safha, na leo tunakwenda kutizama vichwa vya habari ambavyo vimeonekana katika magazeti yetu ya hapa Tanzania kwa wingi zaidi na kuiangazia ama kuziangazia ili habari ambayo itakuwa ina ukubwa zaidi katika kuandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu ya hapa Tanzania. Na moja kati ya habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika magazeti yetu ya hapa Tanzania ni kuhusiana na tukio ambalo limemtokea katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padre Charles Kitima. Sasa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limesikitishwa na kulaani vikali tukio hilo, tukio ambalo lilitokea tarehe 30 Aprili mwaka 2025 majira ya saa 4 usiku katika makazi na makao makuu ya Baraza la Maaskofu Kurasini, Dar es Salaam. Sasa Baraza la Maaskofu limetoa tamko kuhusiana na tukio ambalo limemtokea katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padre Charles Kitima.
Napenda kuwajulisha kuwa Padri Kitima bado anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Shambulio alilofanyiwa Padri Kitima ni shambulio dhidi ya heshima na sifa ya taifa letu. Wanatuvunjia heshima watu hawa kama taifa. Sisi tunajulikana kuwa ni kisiwa cha amani na umoja, na shambulio hilo limewapa watu nafasi ya kutukejeli na hata kuwasema vibaya viongozi na vyombo vyetu vya usalama. Tunaomba basi mamlaka na vyombo vinavyohusika walifanyie kazi jambo hili kukomesha maovu haya.
Pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali inalaani vikali na kukemea tukio ambalo limetokea la kushambuliwa na kuumizwa kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ndugu Charles Kitima pamoja na matukio mengine kama hayo ya uvunjifu wa sheria.
Serikali inalaani vikali na kukemea tukio hilo pamoja na matukio mengine kama hayo ya uvunjifu wa sheria. Na serikali imepokea kwa unyenyekevu rai iliyotolewa na kanisa kupitia kwa makamu rais wa TEC hapa. Napenda niwahakikishie Watanzania na wapenda haki, amani na usalama kuwa tayari serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imeviagiza vyombo vya dola kuwatafuta, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria waliohusika na tukio hilo na wale wote watakaothibitika kuhusika na matukio kama hayo ambayo hayakubaliki kabisa mahali popote.
Sasa twende moja kwa moja kwenye tathmini ya Sikiliza Online, ambapo hapa niko na Young Pox pamoja na EDK the OT kutoka Dar es Salaam. Kwa kuanzia, tuanze na ushiriki wa makanisa katika masuala ya kisiasa. Young Pox.
Ndiyo, makanisa nchini Tanzania yamekuwa yakihusika kwa namna mbalimbali katika masuala ya kisiasa na kijamii, hasa kupitia utoaji wa elimu ya uraia, kushiriki mijadala ya kitaifa na kutoa maoni kuhusu hali ya jamii na kisiasa. Lakini hata hivyo, ushiriki huu mara nyingine umekuwa ukikumbana na changamoto kutoka kwa serikali au jamii kwa ujumla wake.
Katika maelezo ambayo umeyatoa, umesema kwamba makanisa nchini Tanzania yamekuwa yakihusika kwa namna mbalimbali katika masuala ya kisiasa na kijamii. Tupe mtizamo halisi wa ushiriki wa makanisa katika masuala ya kijamii pamoja na kisiasa.
Tukianza kwa mfano wa Kanisa Katoliki kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, TEC ama TEC. Kanisa Katoliki limeanzisha juhudi za kuimarisha ushiriki wa wananchi katika masuala ya uraia hasa kwa vijana. Lakini TEC ilizindua kampeni ya kutoa elimu ya uraia na haki za binadamu kwa viongozi wa ngazi za chini wa kanisa ili waweze kuhamasisha waumini kushiriki katika mchakato ya kisiasa na kijamii kama vile uchaguzi na kadhalika. Lakini upande wa kanisa la Kilutheri katika kipindi cha Pasaka mwaka 2020, maaskofu zaidi ya 27 wa kanisa la Kilutheri walitoa ujumbe uliozungumzia changamoto za kitaifa kama vile rushwa, ukosefu wa ajira na kupungua kwa uhuru wa raia. Hata hivyo, serikali ilikosoa hatua hiyo na kutaka kanisa kujiepusha kabisa na masuala yasiyo ya kiimani. Lakini ushiriki wa viongozi wa dini katika siasa, baadhi ya viongozi wa dini wamejihusisha Moja kwa moja na siasa. Kwa mfano, Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima alichaguliwa kuwa mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2020.
ADK, kwa upande wako, kutokana na hili ambalo limetokea, wengine ama pengine watu wakalihusisha na huenda yanatokea haya kwa sababu makanisa yanaweza kama yamejihusisha na masuala ya kisiasa, ni zipi changamoto na maonyo kwa makanisa?
Kwanza kuna maonyo dhidi ya ushiriki wa kisiasa. Viongozi wa dini wamekuwa wakihimizwa kuepuka kushiriki moja kwa moja katika siasa za vyama. Kwa mfano, Askofu Frederick Shoo wa kanisa la Kilutheri alitoa wito kwa viongozi wa dini kudumisha maadili na kuepuka upendeleo wa kisiasa hasa katika kipindi cha uchaguzi. Lakini pia kuna vikwazo vya serikali katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kama tunakumbuka vizuri, TEC na mashirika mengine ya kiraia walinyimwa vibali vya kuangalia uchaguzi. Licha ya kuwa na uzoefu wa kufanya hivyo katika chaguzi zilizopita, hii ilionekana kama juhudi za kupunguza ushiriki wa taasisi za dini katika masuala ya kitaifa. Mwisho kabisa, kuna madai ya kuingilia siasa. Serikali imewahi kutishia kuzifuta taasisi za kidini zinazoshiriki katika masuala ya kisiasa. Kwa mfano, mwaka 2017 maafisa wa serikali walitoa onyo kwa mashirika ya kidini yaliyoonekana kuingilia siasa.
Kwa maelezo hayo machache ambayo mmeyatoa ndugu zangu Young Pox pamoja na ADK, kwa upande wako Young Pox, tunahitimisha vipi?
Makanisa nchini Tanzania yamekuwa na nafasi muhimu katika kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika masuala ya kijamii na kisiasa, hasa kupitia elimu ya uraia na kushiriki mijadala ya kitaifa.
ADK, tuhitimishie.
Mimi sipingani na Young Pox, lakini ushiriki huu unahitaji uwiano wa tahadhari ili kuepuka migongano na mamlaka za serikali au jamii.
Sawa, mimi niwashukuru kwa kuungana pamoja na mimi kuweza kukamilisha tathmini hii fupi kwa matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania. Lakini mbali na hapo, tuko pia na story ambayo imehit kwenye magazeti yetu kwa siku ya leo, ni kuhusiana na zile leseni 2000 ambazo zimetolewa kwa wachimbaji wadogo wa madini. Na hapa najiunga na mwenzangu ambaye yuko Songea, Amina Rehani. Yeye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima ama mchakato mzima wa hizi leseni. Amina, kabla hatujakwenda kuzungumzia kuhusiana na hizo leseni 2000 zilizotolewa kwa wachimbaji wadogo, zaidi ya leseni 8000 za uchimbaji madini zilitolewa hivi juzi.
Naam.
Tuanze na hii kwanza.
Tume ya Madini imetoa leseni 8,501 katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025 ukilinganisha na lengo la kutoa leseni 10,294. Leseni za uchimbaji zilizotolewa ni za uchimbaji mkubwa wa madini moja, leseni za uchimbaji wa kati wa madini 25, leseni za utafutaji wa madini 396, leseni za uchimbaji mdogo 9,227.
Okay.
Ukiachana na hizo, kuna leseni kubwa za biashara zilizotolewa ni 548, leseni ndogo za biashara 1,290 na leseni za uyeyushaji ni moja, pamoja na leseni za uchenjuaji wa madini 13.
Ukijumlisha hizi idadi ya leseni katika mpangilio wake, unapata hiyo jumla kuu ya leseni 8501.
Bila shaka, kwa kuwa hizo ni takwimu sahihi kabisa.
Sawa. Kuna leseni ambazo zilikutwa na shida yoyote katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025?
Ndiyo, kwa mujibu wa ripoti ya Waziri Mavunde, katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025 na leseni 118 za utafutaji wa madini na leseni 41 za uchimbaji wa kati wa madini zilipewa hati za makosa kutokana na kutozingatia masharti ya leseni, ikiwa pamoja na kutokulipa ada za mwaka na kutoendeleza maeneo ya leseni. Lakini kuna leseni 5 za utafutaji madini na leseni 6 za uchimbaji wa kati zilifutwa baada ya mmiliki wake kushindwa kurekebisha makosa hayo.
Miongoni mwa habari ambayo pia imepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu ya hapa Tanzania, kwa mfano kwenye gazeti la Sauti ya Mara, Habari Leo, Taifa Tanzania, Uhuru, utaikuta hii habari ambayo imeandikwa katika namna tofauti, lakini message yake ni moja. Ni kuhusiana na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde kuzindua mradi wa uchimbaji madini ya dhahabu kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu kwa kutoa leseni za uchimbaji mdogo wa madini ikiwa ni utekelezaji wa programu ya Mining for a Brighter Tomorrow, yani MBT. Mradi huo umekwisha zinduliwa na uzinduzi wake ulikuwa juzi Mei 3, 2025 katika viwanja vya shule ya sekondari Ingwe vilivyopo katika eneo la Nyamongo wilayani Tarime mkoa wa Mara, ambapo walitoa leseni 48 za uchimbaji mdogo wa madini kwa wanufaika zaidi ya 2000 vijana, wanawake na wenye mahitaji maalum. Sasa Amina, nataka uniambie sababu zipi zimefanya habari hii ichukue nafasi katika kurasa za mbele katika magazeti ya leo.
Wizara ya Madini imekamilisha maandalizi ya programu ya MBT ambayo itatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2025 hadi 2030, ambapo programu hiyo ni ya kimageuzi katika sekta ya madini ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kushughulikia changamoto na kuboresha fursa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum ili kuongeza ushiriki wa makundi hayo katika mnyororo wa thamani wa madini. Tukio hilo litasaidia kuondoa mahusiano kati ya mgodi wa North Mara na wananchi wanaozunguka mgodi huu ambao walionekana mara kadhaa kuvamia mgodi huo. Mradi huu wa kihistoria na wa kwanza kufanyika nchini baina ya serikali, mgodi na wananchi wanaozunguka mgodi umevutia ushiriki mkubwa wa wadau kama Benki ya Dunia WB na Baraza la Dhahabu Duniani WBC ambao wameonyesha dhamira ya kusaidia utekelezaji wake.
Mi ni kushukuru kwa taarifa ambayo umetupatia katika Safha siku ya leo, pamoja na kwamba usikivu wako kidogo umekuwa na changamoto.
Mtandao hapo nilipo, mtandao unasumbua sana na leo kwa mawingu na kabisa.
Sawa, ni kushukuru kwa taarifa ambayo umetuandalia siku ya leo.
Shukrani.
Evening Jet, kifadha zaidi.